Guys, my name is Aisha. Welcome and welcome back our YouTube channel guys. Nawapenda sana wapambanaji wenzangu. Jamani, tunamalizia weekend. Najua mko salama, Mwenyezi Mungu awalinde. Nawapenda sana. Asanteni sana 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 kwa kujoin. Asanteni kwa mawazo yenu guys. So guys, najua sasa hivi mnapigika. Leo weekend kuna wageni, wengine mmeenda beti mama, wengine jamani mnachakalika na kazi za kuandalia wageni. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, Mungu awalinde, awape subra. Leo nataka kuongea na mabosi. Mabosi wengi kumbe wananifuatilia katika hii channel na kuna wengine wamenitafuta ndani ya simu private. Mnaamini hilo? So guys, mimi nataka niwaambie mabosi wote wanaonifuatilia na wapeane habari. Mfanyakazi wako mwezi wa 12 mpaka mwezi huu tarehe ngapi leo guys? Leo tarehe ngapi? Niandikieni hapo kwenye comment, sitaki kuangalia tarehe, nimesahau, nimevurugwa kwa ajili ya kuongea na mabosi. Leo tarehe ngapi? Mfanyakazi wako toka Disemba mpaka Januari hii tarehe ngapi leo? Hujampa mshahara wake. Anakufanyia kazi zako, anakung'arishia nyumba yako, anakupigia pasi abaya zako, anahakikisha mume wako amependeza, watoto wako wako vizuri. Guys, mabosi ya madamu, tumswalie Mtume. Mfanyakazi kijakazi, Mtume alikuwa anamlipa kabla jasho lake halijakatika. Uongo? Tarehe ikifika 25 mfanyakazi anatakiwa apewe pesa yake. Haijalishi alifika tarehe ngapi wala haijalishi ilikuwa ni lini, apewe pesa yake. Anyway, tuiache hiyo. Basi mwisho wa mwezi tarehe 30 au 31, kama mwezi unaisha 31, mpatieni pesa zake. Anafanya kazi, ana familia yake, ana watoto wake, ana wazazi wake, ana wadogo zake wanasoma. Kwa nini unampitiliza mtu mshahara wake mpaka mwezi mwingine? Mabosi zangu ya madamu, tafadhali, hii ni haramu, hii ni haramu. Unamwona maskini ya Mungu hasemi, eh? Haongei. Huwa tunaumia kwenye roho zetu, unaingia ndani unajifikiria, pengine wengine wanalia. Machozi ya mtu sio mazuri, ni haki yake hiyo, sio pesa yako tena, ni jasho la mtu. Unazunguka na pesa ya mtu au jasho la mtu, unatafuta mswara, unakaa unaswali. Kuna mwingine hajahudumia familia yake, kuna wengine pesa hizi hizi wanategemea familia zao zile, watoto waende shule, wana wagonjwa majumbani. Tafadhali tafadhali, ikifika mwisho wa mwezi mfanyakazi apewe pesa zake. Najua mnazipata hizi pesa za mfanyakazi, zitolewe mapema iwezekanavyo. Ukiwa hauna pesa, rudisha mfanyakazi ofisini, nenda kajiweke wazi. Nimekosa pesa ya kumlipa huyu mfanyakazi, kaja kutafuta riski, nimekosa pesa. Wewe ni binadamu, pengine huna pesa, usisubirie kutafuta liale liale kwa mtu, kaliale kwa ndugu ndio umpe mfanyakazi. Ana familia yake, ana watoto wake wanatakiwa kwenda skuli, kuna wagonjwa majumbani kwetu. Kama ulivyokuwa wewe familia yako unaijali, na huyu kijakazi alokuja kufanya kazi hapo, huyo kadamu namuita kadama shaghala, kaja kutafuta pesa, kaja kutafuta riski. Wafanyakazi wengi wanalalamika, jamani, mimi mshahara wangu sijapewa mpaka leo, tarehe ngapi ya mwezi wangu? Yaani Disemba mpaka mwezi huu mtu hajapewa pesa yake. Ni ukweli jamani, hapo tuko sahihi hapo? Na mtu anachukua mswala unaingia kuswali. Kuna mtu ananung'unika kwenye moyo wake, unatembea na riski ya mtu. Sometimes anapigiwa simu nyumbani, huwa tunadanganya, ma bado bosi wangu labda ana shida fulani, au bosi kanaambia, kumbe hajakwambia. Kuna wengine wanaogopa kusema, Au bosi mwingine anajizima data kabisa, unasubiri mpaka mwezi wa Disemba mpaka mwezi huu Januari, mpaka tarehe 10 mtu hujampa pesa yake, tarehe 15 hujampa pesa yake, akikukumbusha zile, nimesahau, ana na sita wapi? Humuoni yule mfanyakazi mule ndani alisafiri? Mtu unamuona ndani, unajua huyu mtu anafanya kazi, unamwangalia kila siku, unajua anafanya kazi kwa sababu apewe pesa yake. Naongea kwa uchungu, inaniumiza kwa sababu na mimi mwenyewe ilishanifika hapa. Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah. Bosi wangu ikifika muda akinivukishia sana, napewa tarehe 30. Kama mwezi una 31 napewa 31. Hajawahi kunipa tarehe 1 ya mwezi mwingine. Ni nini hiyo jamani?
Anafanya kazi yake, akimaliza kazi zake mpe chake. Mbona nyie kazi zenu mnazingatia? Mnadoroa mpaka na vidole hivi kwenye kutafuta mavumbi huko. Kuna vumbi hapa, kuna hiki na hiki. Fanya kazi maskini ya Mungu anafanya. Kwa nini usimpe haki yake? Mpatie haki yake mtu. Wanalalamika, umetaka mfanyakazi, mpe haki yake. Hicho ndo tunachohitaji mabosi zetu jamani, tafadhali. Mfanyakazi anapofikisha mwisho wa mwezi wake, mpe pesa yake. Kama hauna, mkalishe chini, mwambie huyo ni binadamu, atakusikia. Mwambie, my dear, najua huu mwezi au hii tarehe ya kukupa pesa, lakini mwenzako kidogo mambo hayako sawa. Hawa wafanyakazi nawaelewa sana na wana subra. Usikae kimya, mtu anasononeka kwanza, hata nguvu za kufanya kazi anakuwa hana. Tuambie tu ukweli. Yaani sisi unaponipa pesa yangu hivi unapata nguvu. Ushanivuruga kote kuanzia mwanzo wa mwezi hapa kwenye mwisho wa mwezi, na mimi naangalia mshahara wangu, ndio nguvu zangu. So mabosi, jitahidini, mshahara unapofika wa mtu kupata tarehe yake, mpatieni mshahara wake. Sio usubirie mtu mpaka akwambie. Hujui kilichomleta. Wengine hawajui Kiarabu. Na pia vile vile unakuta mtu unamuongelesha bosi wako kuanzia mwanzo wa mwezi kwenye tarehe 15 hivi, mnaongea tu vizuri na mpaka anakuelewa Kiarabu chenyewe. Unaongea Kiarabu anakielewa na anakujibu. Subiri siku ya madai, anakwambia hafahamu chochote unachokiongea, na wakati mnazungumza kama mnapiga story. Acheni kujizima data jamani. Tumekuja kufanya kazi tupate pesa zetu. Hapa nikizungumzia masuala ya kucheleweshewa mshahara, yani ni watu wengi sana. Unakuta 10 watatoka wawili wanaopewa kwa wakati. Why? Mpe mshahara wake mtu afanyie mambo yake. Hata akiamua kuweka ndani, achana naye aweke ndani. Tafadhalini jamani, tunawapenda, lakini ikifika kwenye mshahara, wewe unajali kazi zako ziende, nimeshafanya nimemaliza. Imefika wakati wangu wa tarehe ya kunipa pesa yangu, tafadhali bosi wangu, nipatie pesa yangu. Na nyie wafanyakazi niwaambie, mwisho wa mwezi Januari imefika, ushamaliza ile Januari tushaimaliza tayari, au Disemba, tuongelee Disemba. Disemba mpaka leo Januari tarehe ngapi? Mniandikie kwenye comment. Halafu wewe umekaa kimya mpaka tarehe ya leo, bosi wako hajakupa pesa. Msifanye hayo mambo. Kuna mabosi wengine wanaenda mwisho wa siku anakudhulumu. Na sasa hivi kama unakaa hapo na bosi wako mnapeana pesa kienyeji, anza kujifunza sasa hivi. Mwambie achukue daftari, muandikishane, saini yake saini yako. Hakuna kitu mnapeana kienyeji kienyeji. Siku atajifanya kasahau, wewe utasema ananipaga ikifika tarehe fulani, ananipitilizia tu huo mshahara. Siku kwa siku anakwambia haya, beba mabegi yako twende. Unashtukia tu mwenyewe huko kwenye airport. Usidhulumiwe kijinga. Usikae pale kama umekuja kuangalia sura za mtu. Tumekuja kutafuta pesa. Disemba mpaka Januari tarehe 1 hujapewa pesa yako. Ya pili tarehe 2 piga makelele. Ya tatu hajakupa, utafute ubalozi, waambie usifanye kazi yoyote. Nipe nikupe, nifanye kazi nipe pesa yangu. Unakuwa huna makosa. Mwambie bosi, mimi nipe changu niendelee na kazi. Uko ofisini. Yaani msijishushe thamani kwa sababu mnaitwa mashagala makadama, sijui wafanyakazi wa ndani. Jamani, sisi tumekuja ofisini. Ichukulie kazi kama kazi zingine, kama ofisi. Sema tu sisi kazi zetu hazina mapumziko. Mnanielewa vizuri? Kuwa makini na pesa yako. Watu wengi wanadhulumiwa hivyo hivyo. Anaanza mara atakupa tarehe 5 ya mwezi huu, mara tarehe 15, anaenda akiendaga hivyo, mwisho wa siku anagonga miezi miwili. Utamwambiaje? Usilimbikize, usisubirie hasara kubwa. Bora ule hasara ya mwezi mmoja, lakini mwezi mwingine asikutumie. Tunatumika, kazi ni nyingi. Tafadhali aliyenielewa anielewe, mtakuja kunishukuru baadaye. Na bosi zetu tunawapenda sana, zingatieni time ya kulipa mfanyakazi, zingatieni tarehe ya mfanyakazi kulipwa. Wapatieni pesa zao, wana familia, wana wagonjwa majumbani, wamekuja kutafuta riziki. Sawa?
Tunawapenda sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.